Ladies and gentlemen, mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni Alobo Vibes TV pamoja na Chris Line Media. Tupo hapa na our brother from another mother ambaye ni DECKYREAL. Inakuaje Bigi?
Sana.
Kama kawa.
Kama ile ile.
Namna fulani. Upoaji.
Sana.
Maji kwenye mtungi tunasema.
Kama kawaida.
Unyama na matembele unatisha kinoma noma. Hii hapa mzee.
Eh, sana.
Bana, noma sana. Sawa, bana, kwanza hongera sana kwa bang ambayo umeiachia back in days. Nimekumisi inaendelea kufanya vizuri kwenye platform za kutosha. Lakini pia hata challenge tunaona zinaendelea kumiminika kwa hatua kubwa sana. Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana.
Hongera tena.
Asante sana.
Sawa, tuanze na banga yenyewe, labda maandalizi ilikuwaje?
Katika banga ambalo lishawahi kunichemsha kichwa sana ni hili hapa la maumivu la Nimekumisi. Maana lishapita kwa maproducer kama wanne.
Wanne.
Yani alianza producer Spedi, ikatoka kwa Spedi, baada ya Spedi kuwa na mishemishe kibao kule Canada, ikabidi banga lije kwa Cheche.
Yeah. Yeah.
Cheche akagusa, hajamaliza kufanya mixing na vitu vingine, banga likakutana na changamoto.
Yeah. Right. Changamoto, okay.
Vifaa vikatembea na vitu vingine, tukapoteza data na vitu vingine.
Pole sana. Yeah, pole sana.
Baada ya hapo ikabidi banga liingie wapi? Liingie Dizim. Yeah, ndio ingia Dizim kule kwa jamaa Jazi.
Yeah.
Basi Jazi ndo kaanza tena kusuka kila kitu upya.
Okay.
Kwa ilibidi mimi nitembee tena kule kwenda kuingiza vocal na vitu vingine.
Yeah.
Jamani, nipigie simu kutoka Malawi aingize vocal na vitu vingine tuweze kukamilisha track. Kwa hiyo hii track ni moja kati ya track ambazo zimenigharimu kiasi kikubwa sana. Ndio maana hata video yake inachukua muda kuweza kushutia.
Okay. Sawa, umetuchana hapo kwamba kwenye maandalizi ya Nimekumisi wamegusa maproducer tofauti ambapo yani changamoto pia zimekuwa ni themu ya sababu ya kazi hizo kutembea engo tofauti tofauti za maproducers. Natamani kujua kipindi ambacho umeipeleka Nimekumisi mikononi mwa Speed Beat, ilikuwa tayari una idea ya kumpa J Dollar aweke verse kwenye ngoma yako hiyo, au imehappen baada ya J Dollar kutoa kambini Nyarugusu?
Kipindi naipeleka kwa Spedi ilikuwa bado kabisa. Nilikuwa bado sijakuwa na idea yote ya kumweka mtu yote kwa sababu nilikuwa nataka niimbe mwenyewe.
Yeah.
Single single, lakini mwisho wa siku Jadala baada ya kufika, first time tukakutana, akanambia nini lengo lake na vitu vingine basi, na moja kati ya kitu ambacho nilianza kumbless ni collab. Nikamwambia basi wewe ishi humu.
Yeah.
Ikabidi nimgie verse ya pili pale, nikamwambia bana ishi humu. Baada ya kabla hapo wewe achia project yako, tuipambanie, tukishamaliza kuipambania project yako afu tuingie kwenye project yangu, kitu kama hicho.
Okay. Sawa, wakati ambao namkabidhi ngoma mshikaji, sawa. Na umetuambia before ngoma ulikuwa umeiandaa imekamilika. Natamani kujua wakati ambao umempa verse 2 kama sehemu ya blessing, sawa. Ilikuwa ni umempa na verse moja kwa moja au baada ya mshikaji ya kuchukua ya kupata nafasi ya kuweka verse ya pili kwenye ngoma yako alitoa ile ambayo ulikuwa umeiandaa na kutengeneza kwake binafsi?
No, Jadala anaandika, ni mwandishi tu mzuri na sikuweza kumpa verse yangu. Yeye aliandika ya kwake mwenyewe. Aliandika verse kabisa yote jumla. Akaandika akamaliza, na ndivyo niletea mimi nikaipitisha moja kwa moja.
Yeah. Okay.
Yeah.
Unaweza kutupa sababu za ambazo unahisi wewe kwa nini hajaamua kutumia kwako? Ulimpa akakataa au ulimsikilizisha tu verse yako ya kwanza then ukamwambia bwana kajiongeze?
Hamna, unajua huwezi kumpa mtu verse ambao hujajua kipaji, yani uwezo wake umeishia wapi.
Yeah.
First time lazima kwanza umsikie, umtesti, uone kwamba je anaweza akafiti. Kwa nilipompa tu mara kwanza akaandika na kuniletea verse. Niliposikiliza nikasema iko poa. Kwa hiyo haikuwa tena na haja ya kumchukua verse yangu nimpe. Hata hivyo hata verse 2 ilikuwa bado haijakamilika kwa upande wangu.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa bado nimekamilisha verse 1 pamoja na chorus. Kwa hiyo alifika kipindi ambacho ndo naandaa verse 2. Kwa hiyo alivyokuja kuleta verse yake amekamilisha nini fresh, nikawa nimepitisha moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Hapa nyumbani kwetu tunao wasanii wengi wenye talent by the way. Natamani kujua kwa nini J Dollar pekee na sio wasanii wengine, kwa kuwa hapa wametangulia wasanii wengi na kama ulivyodai project ina muda mrefu, sawa. Nini kilikushawishi kutoka kwenye kufanya single binafsi hadi kutamani kufanya collaboration, na baada ya kumchagua kwa nini yeye na wakati hapa wametangulia wasanii wengi sana wenye vipaji?
Wasanii wengi ni vipaji hapa nyumbani kwamba hawana uhitaji wa kusaidiwa. Sio, unaelewa eh? Jadala alikuja na uhitaji wa kusaidiwa na akafikia kwenye mikono salama. Na yote mimi anayefika nyumbani kwangu kuja kutaka kusaidiwa akiwa na budget ambayo imekamilika kabisa. Sio kwamba aje bure, hapana. Jadala yeye alikuja na pesa, alikuja na budget ambayo ipo complete.
Kwa alivyokuja kuhitaji msaada nikaona bwana bajeti yake inafiti sana kumsaidia huyu jamaa. Alafu pia talent anayo. Kwa ilibidi mimi nimsaidie tufanye hivyo na tushirikiane katika hilo. Wasanii wetu bana walioko hapa wanadili na mazoea. Wanaona bana Diki atanisaidia nini? Anachodili yeye ni kumtukana Diki mtandaoni ili aone kama labda ngoma yake inaweza ikaenda. Lakini vitu ambavyo vinaangusha wasanii wengi sana. Kwa that's why mimi nakuwa sifanyi kitu ambacho sijaomba kufanya. Mimi nafanya kile ambacho nimeomba kufanya, lakini pia naangalia talent ya msanii, naangalia pia budget ya msanii. Yeah.
Nimekumisi ni moja kati ya kazi ambazo zinaendelea kufanya vizuri sana kwa mtaani. Tutegemee maybe tutamwona Diki kwenye utofauti gani kwenye hicho kideo?
Sijajua utakuwa kwenye tofauti gani, lakini unyama utakuwa ni mwingi sana sana. Namsubiria director amalize tu kuchora na yeye ndo ataniambia nikaaje, yani video itakuwa kwenye muonekano gani, kwa sababu unajua mimi napenda sana kumwachia director majukumu mengi. Sitaki kumuingilia. Kwa hiyo ndo atajua, ataamua bana, hii video itakuwa kwenye muonekano huu, hii video itakuwa kwenye muonekano wa kijijini kabisa, au itakuwa kwenye muonekano wa town kabisa, utakuwa kama Asake, utakuwa kama hivi hivi. Hivyo yani. Yeah.
Nimewahi kukutana na jarada moja ambalo lilikuwa limechapisha asilimia kubwa mtu kupata umaarufu sawa au kuingia kwenye trend ni kitu rahisi sana na kinawezekana kutokana na bidii zake, lakini ugumu unatokea pale ku maintain status yako kwenye ile trend ili ubaki kwa yule yule au uzidi kukua mkubwa zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Natamani kujua kutoka kwako, kwa kuwa wewe ni brother sawa, tulianza kuona before kabla sana miaka kutosha huko nyuma, lakini pia tukija kutaja top 5 ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani kwetu, basi upo, ina maana yani upo kwenye top ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Hebu tupe siri kidogo au ongea na wasanii ambao wanatamani sawa kuwa kwenye top ya wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini pia walikuja baadhi wakagusa na wakaondoka. Nini siri ya kuendelea kubaki kwenye top?
Kwanza kabisa moja kati ya vitu ambavyo vinawaangusha vijana wetu ni kutokumshirikisha Mungu katika kila jambo. Wajua wengi wanaamini kwamba muziki ni ushetani, lakini hizo ni imani tu ambazo mtu anaamini kwamba Yesu atakuja kama mwizi hivyo na atanyakua walio wa kwake. Kwa hizo ni imani ambazo mtu anaweza kaamini na inawezekana katokea au asitokee. Siri kubwa ya kubaki kwenye trend na kubaki kuendelea kufanya vizuri ni kumwomba Mungu sana. Kumshirikisha Mungu katika kile unachotaka kufanya. Mimi nampenda sana kumshirikisha Mungu katika kila jambo. Hasa kwenye muziki wangu mimi namshirikisha Mungu sana. Jambo la pili ni kujifunza vitu vipya. Ni kujifunza sana kitu kipya. Bwana, hii trend, hii ngoma inaenda na trend. Hii ngoma inaenda hivi, kipindi hichi ni kipindi fulani, tunatakiwa tuachane hizi ngoma za hivi tuingie kwenye ngoma fulani. Hivyo. Jambo la tatu ni kuwa na discipline, na kuachana starehe zisizokuwa za msingi. Kwa sababu wasanii wenzangu bana au wasanii wenzetu wanaendekeza sana starehe. Unajua sisi ni watu ambao bado tunapambana, hatujapata ile faida ya kula bata. Sasa wanachokifanya mistake wanaoifanya wasanii wenzetu, wanaanza kula bata kabla hata hawajapata faida. Moja kati ya mistake kubwa sana. Inapotokea sasa unataka kushoot video una budget. Unataka kushoot video una budget, unataka kuingia studio una budget, unataka kufanya show off hakuna budget. Unataka kufanya nani tuseme zile event ndogo ndogo hivyo huna budget. Kwa hicho ni kitu ambacho kinawafanya wasanii wengi wafeli na waishie njiani, washindwe kuendelea na safari zao. Kikubwa kwanza ni Mungu. Kwa sababu kwenye muziki ndugu yangu, kwa nini nasisitiza sana Mungu? Kwenye muziki kuna vita kubwa. Kikawaida unaweza kumuona msanii ana trend, huwezi kujua ana trend kwa sababu gani.
Yeah, sure.
Unamwona msanii anashuka, huwezi kujua anashuka kwa sababu gani. Kumbe kuna vita ambayo inaendelea chini kwa chini, ambayo ni vita ambavyo sio vya kibinadamu, sio vya kuonekana kwa macho ya binadamu, kwa macho ya kawaida.
Huwezi kuona kwa macho ya kawaida ya.
Kwa macho ya kiroho unaona kwamba kuna vita. Kwa usipomshirikisha Mungu unadondoka mapema tu sana. Unaingia kwenye vishawishi, unatupiwa lipepo labda la kulewa sana, tupiwa lipepo la wanawake, hivyo yani. Na moja kati ya vitu vya kuepuka ni starehe. Na ili uepukane na starehe basi muombe Mungu sana kila wakati. Yeah.
Okay. Natamani kujua pia wasanii wako wawili wale wa kike, namaanisha Stasha na Julius, bado wapo chini ya usimamizi wako au vipi?
Stasha yupo chini ya usimamizi wangu, isipokuwa Julius ndio yupo chini ya usimamizi wangu.
Okay.
Yeah.
Alijiondoa Stasha au alienda kinyume kidogo na utaratibu wa lebo, kabidi kumwengua?
Amna, alijiondoa baada ya kuona Kwa upande wake, upande wa familia yake, sijajua kipi kili happen kwa familia yake.
Yeah.
Ila tu alichoniambia ni kwamba yeye yupo out kidogo na familia yake watamfanyia uangalizi wa chochote atakachokuwa nakifanya.
Okay.
Kwa hiyo nikasema sio mbaya, kwa sababu hata mimi pia nasimamia wasanii ambao familia zao tumekaa nao chini, tumezungumza, tumeingia kwenye makubaliano.
Yeah. Okay.
Kwa kama familia pia imeamua kukutoa, watakusimamia wao, inakuwa ni jambo jema pia. Watakuwa wamenisaidia majukumu.
Okay.
Yeah.
Jana nilifanikiwa kupitia ukurasa wako wa Instagram, baadaye nikawa nimekutana na challenge ambayo Stasha ni kama wameimba live, walikuwa Stasha, Kenny pamoja na mke wake. Sawa. Hii imekaaje? Amejengua kwenye lebo ila ukaribu bado upo vile vile au vipi?
Au karibu bado upo vile vile. Yule bado ni mdogo wangu. Tunasapotiana sana, tunatania sana. Yaani ukinikuta mimi na Stasha, hakuna event mimi naalikwa afu Stasha akose. Maybe atakuwa labda anaumwa hivyo. Kwa hiyo sisi ni bado ni familia. Yaani hatujaachana kwa ubaya nini yani. Yaani tuseme labda tuko pamoja, ila isipokuwa tu labda ule usimamizi kwenye kazi ndo. Na kuna muda hadi Stasha anarekodi mimi nipo pale.
Okay.
Kuna baadhi ya ideas tunapeana nini, tunasaidiana. Kuna muda mimi narekodi Stasha yuko pale.
Yeah.
Kuna baadhi ya vocals Stasha ananiwekea kwenye vocals zangu. Kwa hiyo tuko pamoja sana, lakini isipokuwa yupo out kikazi, ila kifamilia tunazidi kushirikiana sana.
Okay.
Yeah.
Kuna wasanii ambao wanaamini mziki haulipi na hapo ambao wanaamini mziki unalipa. Hebu tuambie kwa uchache, mziki unalipa?
Muziki unalipa, Unalipa.
Unalipa. Ngoma gani ambayo imewahi kukutengenezea pesa kubwa na ilikuwa ni kiasi gani?
Maumivu isha kunitengenezea hela ndefu, hela nzuri tu, sio hela ndefu sana.
Yeah.
Unajua hela kubwa inategemea na mwenye hela na aliyeipata.
Yeah.
Inaweza kuwa 200,000 lakini ikawa kubwa kwa upande wangu. So maumivu isha kunitengenezea ngoma hela nzuri.
Yeah. Okay.
Bonani isha kunitengenezea hela nzuri mpaka leo hii.
Maumivu ilikupa shilingi ngapi?
Maumivu isha kunipa milioni 2.
Milioni 2.
Yeah, kutoka kwenye digital platform.
Okay.
Bonani isha kunipa zaidi hata milioni 2.
Okay.
Ukizingatia kila mwaka waga anapokea zawadi.
Yeah.
Ikienea tu tarehe 1 lazima nipigie simu. Oya, zawadi zako hizo hapo, unakuta 200,000, 300,000, 200,000, 300,000 hivyo.
Yes.
Kwa watu wanakuwa wanashirikia pale ukumbini. Kipindi watu wana vibe pale ukumbini, kwa watu wanakuwa na ile vibe kwamba si mwenye ngoma yupo kabisa huko Afrika nini.
Yes, okay.
Mwanetu mtumieni hela hivyo.
Okay.
Kwa moja kati ya ngoma ambazo zisha kuniingizia hela nzuri sana. Kuna pia Mbembe, kuna Opa, yeah, zisha kuni bless sana, na ndio maana hata nimefanikiwa kufanya mjengo wangu pamoja.
Yeah. Yeah, okay.
Ukiangalia kuna pesa zimetoka kwenye music yangu hiyo hapo kwenye EP, lakini pia kuna michango ya ndugu jamaa na marafiki walinisaidia, yeah.
Tuongelee hapo hapo kwenye ngoma ya Opa ambayo ulifanikiwa kufanya na Huba. Sawa. Ilikuwa ni mwaka jana, kama sikosei, ilikuwa ni mwezi wa 8, 8 9. Nilifanikiwa kukutana na video clip ambayo inakuonyesha wewe na Huba mlikuwa mna perform somewhere. Sikumbuki vizuri ilikuwa ni kwenye sherehe ya nani. Kuna namna fulani ulikuwa unajaribu kumkumbatia vilivyo Huba, kitu ambacho baada ya kuchukua ile video clip na kuiposti kwenye ukurasa wa Instagram kilienda kuzua mjadala na kila mmoja akawa na hadithi kwa upande wake kwamba alichokiacha P naona Dike anataka kukinyambua, anataka kukitumia vilivyo. Ile ilikuwaje na haukuwahi kupata hofu labda kucheza na Huba inaweza ikaleta picha ambayo ni tofauti?
Uba ni mwanamuziki, mimi pia mwanamuziki. Kwa hiyo sisi tunafanya kila ambacho muziki unahitaji sisi kufanya. Mawazo ya watu, fikra na vitu vingine hivyo tunawaachia wao wapambane, lakini sisi hatukuwa yani tulichomaanisha sisi ni kuendana kile ambacho muziki unatuambia sisi tufanye.
Yeah.
Masuala sijui pia alichokiacha pia sijui vitu gani. Pia mpaka aruhusu Uba afanye collab na mimi, ina maana anajua kitu gani kinakwenda kwa happen. Kitu kama hicho. Kwa hiyo pia wananiamini, management yake wananiamini, uongozi mzima wa P na Uba wananiamini sana. Kwa hakuna chochote cha ajabu. Yeah.
Sawa, kama brother kwenye entertainment lakini pia kama legend. Tumalize na hili hapa ambalo linaendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ndugu yetu ambaye mlifanikiwa kufanya kazi ya Mbembe Mbondo. Mlifanya kazi ya pamoja, mlishirikiana nini? Kuna zile habari ambazo zinaendelea kuenea kwenye mitandao ya kijamii kuwa amemhalalisha aliyewahi kuwa msanii wake au ambaye ni msanii wake Malkia Zuu kutoka kwenye umalkia na kubadili kabisa kuitwa Mrs Nyago. Sawa. Kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na mjadala mkubwa sana. Kuna baadhi ya watu wanamtusi, kuna baadhi ya watu wanampa hongera kuwa ndo wanaume huo kuwa na wake wanne, wake watatu. Sawa, natamani kusikia kwako.
Wewe kama brother kwenye entertainment issue, wewe unampa max ngapi? Unampa hongera au mshikaji amezingua kwa namna moja ama nyingine kumhalalisha msanii wake kuwa mke?
Kwani aje kuoa, kumuoa mwanamke?
Ndio ameoa sasa. Walikuwa ni wapenzi.
Kumbe kipindi kile ilikuwa ni shooting.
Yeah.
Zile shela nini na vitu vingine. Sasa unajua mimi najaribu kutafakari, unajua si watu wadadisi yani. Kabla sijajibu nijue, je, ilikuwa ni shooting, ilikuwa ni kwa sababu nakumbuka kuna kipindi ilitangazwaga sijui ndoa.
Yeah, ndo.
Sasa kama ilikuwa ni drama basi tunaaminije kama hii pia sio drama au ni ndoa?
Okay.
Kama ni ndoa, hongera zake. Mungu ambless, Mungu awatangulie katika safari ya ndoa.
Yeah.
Kwa mke wa nne. Sio wanne, sio wanne.
Yeah. Nene.
Maana yake mimi sijui hesabu, wewe ndo utanikumbusha kama ni wanne kama ni wa sita.
Yeah.
Kama pia ni drama basi hayuko serious. Hawako serious wote.
Yeah, okay.
Oh, serious wafanye muziki. Lakini kama ni real wanaenda kuoana, jambo jema sana. Unajua kumtumia mtoto wa mtu afu ushindwe kumuoa sometimes inaumiza sana katika kwa familia ya mwanamke. Na lakini wanachokitaka wana familia ya mwanamke ni kwamba unapomtumia mtoto wetu basi hakikisha unamchukua muoe. Kwa hiyo ni moja kati ya blessing. Mimi natoa tu baraka zangu kwamba ndoa njema, na Mungu awabariki sana, safari iwe nzuri na wapambane katika changamoto zote zile, kwa sababu kwenye ndoa kuna mambo mengi sana. Yeah.
Ni sawa meneja kumuoa msanii?
Kwa ulimwengu wa sasa hivi, hata kwa ulimwengu wa zamani ilikuwa ni sawa.
Yeah.
Ilikuwa ni sawa kwa sababu unajua tofauti na umeneja, tukiingia hata kanisani kuna zile mkuu wa kwaya yule anamuongoza kwaya anamuoa mwanafunzi wake, mwimbaji wake. Hiyo vitu vipo. Hata pastor anadai bana, mimi nataka nipate mke.
Yeah.
Humo humo kanisani.
Sani.
Kiongozi anamuoa nini? Mchungaji anamuoa muumini wake, kondoo.
Okay, kondoo.
Kondoo wake. Kwa hakuna vya ajabu.
Okay.
Hakuna ajabu, ni jambo jema kama wamependana, wameridhiana ni sawa.
Yeah.
Yeah.
Diki, tukija kuzisikiliza ngoma zako nyingi sana, kuna namna unaimba kuachika au kutengwa kwenye mahusiano. Maandishi yako au mashairi ambayo unayatumia yana depend pale ambapo unapigwa tukio ndo unakaa chini na kutengeneza ngoma, au unaimba maisha ya watu wengine kwenye, yani unatumia ujumbe wa watu wengine kama njia ya muziki.
Mara nyingi mimi natumiwa sana message nyingi na za hisia tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo zile message mimi nazichukua natengeneza nyimbo. Sipigwi tukio na mtu yoyote kwa sababu mimi nimeoa. Michepuko haiwezi kunipiga tukio.
Haiwezi kupiga. Ila hipo.
Wewe nini shida? Unataka nini?
Ndo hivyo blaza nauliza, ila hipo.
Siwezi, hamna mchepuko. Wewe unataka
Sasa ingewezaje kukupiga tukio wakati haipo?
si ndio hivyo nasema kama itakuwepo. Haitoweza kunipiga tukio.
Okay.
So mimi nachukua tu story. Bana, mimi na hivi nimepitia hichi na hichi kwenye mahusiano, angalia kama kuna uwezekano basi ungeangalia namna gani ya kurusha melody. Mimi nachukua ile story naisoma, story iko vizuri.
Okay.
Naiweka kwenye melody, ngoma inatembea. Hivyo ndo ninavyofanya. Sio kwamba mimi napigwa tukio au nafanyaje. Kwa sababu kama ni tukio, nikipigwa tukio na mke wangu mpaka niimbe, sasa mimi nitatoa ngoma ngapi?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mke wangu mimi hawezi kunipiga tukio, na mchepuko pia au mchumba, binti yote hawezi kunipiga tukio mimi.
Okay. Yeah, jana bwana kupitia Insta yako ulimwimbia Muchumba live. Bwana noma sana, ulitisha by the way.
Yes, wewe una maana gani? Wewe yani wewe una mix mada. Wewe tunaongelea vitu vya nyimbo, ushaanza kumix vya jana. Issue ni kwamba siwezi kupigwa tuki na mtu yoyote. Kwa sababu mimi kwanza kwenye mapenzi mimi nishachokaga, kwenye maisha kifupi. Katika watu ambao hawanaga cha kupoteza kwenye hii dunia ni mimi. Mimi hata ukiniua, yani unajisumbua bure. Yaani hata ukini, kwa sababu mimi hata kwenye muziki ndio maana mimi unaona mimi bado nabaki kwenye chat. Sikati tamaa. Napigwa vita sana uweze kuamini. Kwa hiyo mimi naangalia, hii mbona changamoto ya kawaida. Hii hapa wameninyima ukumbi.
Yeah.
Fresh nitazindua hata kwa dodoli. Mimi napiga popote. Yaani huwezi kuniambia kwamba utani block sehemu fulani kwamba mimi nishindwe kutoboa, nitapasua.
Yeah.
Kwa hiyo sinaga cha kupoteza. Ndio maana hata kwenye mapenzi mimi sinaga maumivu. Sisikiagi kwanza maumivu.
Yeah.
Ukinitenda nikikukamani, nikikufumania, tunaachana tu hivyo. Roho safi. Ukitaka tuendelee kuchat, tuendelee kuchat.
Kweli.
Hivyo.
Sure.
Sure.
Ukimkamata mchumba na bebe mwingine, mahusiano yanaweza kaendelea.
Sio mahusiano yanaendelea.
Tunaacha mahusiano, tunaachana. Kiroho safi. Wala sikusikia mimi naanza
Naomba simu yangu.
ushaona wewe unafuatilia status zangu. Ushaona mimi na post post vijembe kule vya mahaba. Mimi na post zangu kazi tu anytime. Kwa hiyo mimi sina muda. Kwa hiyo mimi nachokiandika kinatoka kwa wadau mbalimbali, mashabiki zangu, familia hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Maliza na ujumbe wote kwa watazamaji ambao wanatuwatch time hii, lakini pia ongea neno lolote. Tutegemee nimekumiss video, maybe hamna baada ya director kumaliza kuchora. Tunaweza tukaipata mwezi gani?
Hamna mwishoni mwa mwezi wa 5. Tutakuwa tupo kwenye vitu, tupo kwenye harakati za kuachia video.
Okay.
Mungu akibless kabisa, tukiwa kwenye afya njema.
Yeah.
Mwezi wa 5 tuna finish.
Nyama.
Tunaua.
Asante sana kwa time yako bwana.
Nashukuru sana pia.
Asante sana.